Taasisi ya Uhasibu ni taasisi ya serikali, iko chini ya Wizara ya Fedha, na kazi yetu kubwa ni katika maeneo matatu. Tunatoa elimu ya mafunzo kwa maana ya elimu ya muda mrefu, mafunzo ya muda mrefu kwa maana ya kuanzia ngazi ya cheti mpaka postgraduate. Na soon tunatarajia kuanzisha program za masters, na masters zitakwenda kwa masomo kwa maana ya full time na kwa maana ya upande wa pili wa evening. Lakini kwenye masomo hayo hayo ya uhasibu ikiwemo na mambo ya project management and evaluations. Kwa hiyo tunatarajia kuwa na program kama hizo, kwamba taasisi ya uhasibu ipo katika mikoa, ipo katika kanda zote karibu sita. Tupo Kigoma, tupo Mtwara, tupo Mbeya, tupo Mwanza, tupo Singida kwa maana ya kanda ya kati, na vile vile tupo Dar es Salaam ambayo ndio makao makuu ya nchi. Kimsingi tunaita taasisi, hauoni tunaita university, hauoni tunaita vitu kama hivyo. Maana tuna arrogance ya kufikiri university, university, no. Sisi ni taasisi ya umma, ni wakala wa serikali ambao kazi yetu kubwa, nimesema tumejikita kwenye maeneo hayo matatu: mafunzo ya muda mrefu, short course ambayo inaingia humo ndani, lakini tunafanya vile vile consultants kwa maana ya ushauri kwa Watanzania wenzetu kwenye maeneo yote yanayohusiana na mambo ya ujasiriamali na kadhalika na taasisi zingine za serikali. Lakini tunafanya tafiti. Kwa hiyo tunajikita kwenye training kwa maana ya mafunzo ya muda mrefu na muda mfupi, lakini utaona tunajikita kwenye consultants kwa maana ya ushauri, kushauri taasisi mbalimbali za umma na mtu mmoja mmoja kwa maana ya sekta binafsi na kadhalika. Lakini tunafanya tafiti mbalimbali za kuisaidia serikali katika kufikia maamuzi fulani fulani baada ya kuwa tumefanya hizo tafiti. Na currently tuna undergo tafiti kama mbili au tatu sasa hivi ambazo tunategemea tukishapata majibu yake tutaspread kwa serikali na serikali iweze kuyafanyia maamuzi, na mwisho wa siku huu uchumi wa kati huu tuweze kuushare kwa maana ile ambavyo ilikuwa imekusudiwa toka katika mkakati wa kuangalia namna gani tunafikia huo uchumi wa kati.
Tunategemea kwamba kwa ninyi mkiwa hapa mnasoma, na ni matarajio yenu kwamba mkimaliza form 4 muweze kwenda form 5. Kwa mlio wengi mfaulu vizuri mwende form 5, na ndoto hiyo pia sisi tunaisupport. Lakini pia tunaamini kwamba kuna ambao hawatafikia huo ufaulu wa kwenda form 5. Either utakuwa umepata labda kuanzia D4, umepata D5, umepata labda C2 na D2, kwa combination kwa ujumla za kukuwezesha kwenda form 5 hazijakubali. Sasa option kubwa ambayo utakuwa nayo ni kwenda kusoma ngazi ya cheti. Tunaamini kwamba badala ya kufikiria kwamba uanze kuresit, kurudia mtihani wa form 4, wakati fulani inakuwa ni njia ndefu. Sasa serikali imekuja na njia nyingine kwamba kuna vyuo vya elimu ya juu, vyuo vya kati. Kwa kama sisi chuo cha elimu ya juu tuna package ya certificates, na certificate hizo tuna certificate ya uhasibu ambayo tunaita ni accountants, tuna certificate ya procurement and logistics management ambayo tunaita ni ununuzi na ugavi, tuna certificate ya business administration, uongozi wa biashara, tuna certificate za human resource management ambao ni uongozi wa rasilimali watu, tuna certificates za marketing and public relations ambao ni masoko na uhusiano wa umma, lakini pia tuna certificates za public sector accounting and finance, uhasibu wa fedha ya umma. Sasa katika hizo certificates ukimaliza form 4 ukiwa na ufaulu wa kuanzia pasi 4, ambao pasi tunajua ni kuanzia D, una ufaulu wa kuanzia D4, unaweza kuja kusoma kwenye moja ya matawi yetu ambayo tulishayataja.
Na utaratibu wetu wa masomo tunakuwa na mihula miwili kwa mwaka. Tuna intake mbili. Tuna March intake kwa maana kwamba kuna wanafunzi wanaoingia chuoni mwezi wa tatu. Lakini kuna wengine ambao wanaingia chuoni tunasema September intake kwa maana ya mwezi wa tisa. Kwa hiyo kwa mwaka tunapokea wanafunzi mara mbili, wanaoingia mwezi March, lakini wengine wanaingia pia mwezi September. Kwa hiyo na kumaliza wanamaliza hivi kwa tofauti hizo hizo. Anamaliza March ataanza kwenda kumaliza mwezi wa kwanza, wa pili, anaanza September atamaliza mwezi wa sita. Na kwa utaratibu wetu wa masomo sisi tuna mihula miwili. Tunasema semesters.
Kiingereza, lakini kwa Kiswahili tunasema nini? Mihula miwili kwa mwaka. Na kila muhula unakuwa na ni wiki 17. 17 ni sawa na miezi 4, si ndio? Kwa hiyo muhula wa kwanza ni miezi 4 na muhula wa pili ni miezi 4. Kwa maana wanafunzi anasoma masomo matano, kwa mfano ngazi ya cheti, kama mtaingia kwenye cheti mtasoma masomo matano kwa semester. Masomo matano ukimaliza hiyo miezi 4, ukimaliza hiyo masomo matano ukiyafanyia mtihani, ukiyafaulu au utayasoma tena. Umeyamaliza, sawa? Unaingia unasoma masomo matano, baada ya miezi 5, miezi 4 unafanya mtihani unamaliza hayo masomo, ndio umemaliza kabisa, umefaulu, utayasoma tena. Ukianza muhula wa pili unaanza na masomo mengine mapya kabisa matano, nayo ukiyafaulu ukimaliza unasonga mbele, si ndio? Kwa hiyo ndio alikuwa anasema kwamba unaanza certificate, ukimaliza ukifaulu mtihani vizuri unaenda diploma, lakini pia unaenda mpaka degree. Tuhakikishie tu kwamba sisi kama taasisi ya elimu ya juu, taasisi ya umma chini ya Wizara ya Fedha na Mipango, tumejipanga vizuri na tunakubalika. Sasa hivi katika vyuo hapa Tanzania, labda tu mkuu wa shule amesema na wanafunzi 1000 na ngapi?
1044.
Sisi mna 1044 hapa. Sisi kwetu tuna wanafunzi karibia 19,000.
Mimi nikiwa upande wa masoko na mahusiano kwa umma, kazi yangu yani natamani sana mje. Kwa hiyo labda vitu ambavyo naweza nikasema ni kwamba sisi tulikuja kwa ajili ya kazi ya maonyesho, tulikuwa Nane Nane kwenye viwanja vya John Mwakangale, nadhani mnapafahamu. Lakini tukaona kwamba ni vizuri tuje tutembelee shule ya Iganzo, tukitambua kabisa kwamba serikali inawapenda na serikali yetu hii ya awamu ya tano imekuwa ikitilia mkazo sana swala la elimu. Na mnaona hata masuala ya elimu bure, yawezekana wengine ndio maana leo hii mmeweza kufika hapa mlipofika. Kwa hiyo na sisi kama chuo ambacho pia ni chuo cha serikali, tukaona ni vizuri tuje katika kuzidi kuunga mkono jitihada za serikali yetu. Tusingefurahi kwamba mnapomaliza kidato cha nne basi mnaishia hapo. Nadhani hata kwa walimu wenu kuanzia mwalimu mkuu, mwalimu mkuu msaidizi mpaka walimu wengine wote wangetamani mnapoondoka hapa muweze kuendelea mbele. Na kama walivyowaambia, sisi sio kwamba mpaka tu umepata D4 tu ndo uje. Hata wewe ambaye umefaulu vizuri sana inaweza ikawa ni sehemu nzuri ya kufanya wewe uendelee kusonga mbele. Tuna wanafunzi ambao unakuta kidato cha nne alipata division 1. Lakini akaamua anakuja kusoma kule kwetu, anasema labda mimi nataka niwe muhasibu. Yaani nataka nianze kujua uhasibu tangu ngazi ya chini. Yaani ninaposimama kama muhasibu niwe ni muhasibu nimeiva. Kwa hiyo hata nyinyi haijalishi kwamba una division 1 au una division 2 au una division 3 au kama ni 4 ambayo inakuruhusu kuja, basi wote tunawakaribisha. Na ni namna gani basi ambayo mnaweza mkaweza kutuma maombi? Kawaida huwaga unaweza ukafanya maombi kwa namna mbili. Unaweza ukafanya kwa njia ya mtandao, tunaita online application. Ukiingia kwenye tovuti yetu, si mnafahamu tovuti jamani? Website ambayo tovuti yetu ni www.tia.ac.tz. Sio kama mnaandika au vichwa vyenu viko, nitawauliza maswali alafu atakayeshinda nampa zawadi. www.tia.ac.tz. Ukiingia sasa kwenye hiyo tovuti yetu unaweza ukafanya maombi kabisa kwa njia ya mtandao moja kwa moja. Na au kama unaona kwamba inakusumbua, kunakuwa kuna form tumeiweka ya kutuma maombi. Ukajaza ile form ukatutumia. Unaweza ukaituma hata kwa njia ya posta, maelekezo yanakuwepo.
Naitwa Paulo Lameki Ushindi. Kwanza kabisa nimefurahi kwa sababu ni upendeleo, tumependelewa. Wamesema hawajaenda shule yoyote ila wamekuja hapa, kwani sisi tuna nini? Basi tunashukuru kwa yote mliotufanyia, na sisi hatukutegemea, lakini kwa sababu ya vitu ambavyo vipo tunashukuru. Tunashukuru na jinsi ambavyo ushauri wenu tumeusikia, tutautendea kazi, na kwamba kuna kazi nyingi inawezekana ukakatia tamaa. Miongoni mwa sisi tulikuwepo, lakini kwa sababu ubinadamu ni kutiana moyo, umetutia moyo, naamini tutakaza msuli.
Mimi naitwa Mwalimu Cliff Gaspar, ndiye mkuu wa shule ya sekondari Iganzo. Napenda kuwashukuru sana mkuu wa chuo TIA tawi la Mbeya na wageni wote mliotoka makao makuu Dar es Salaam. Sisi hatuna la kusema, ila tunachopenda kuwashukuru kwanza kwa awareness kubwa ambayo mmeileta siku hii ya leo. Ni kweli watoto wetu walikuwa ni wengi wanaopotea kwa sababu walikuwa hawajui kusema kuna fursa ambazo ni nzuri ambazo zinapatikana kwenye chuo cha uhasibu. Kuanzia sasa hivi nafikiri mmeona hata watoto mapokeo yao, na hadi wanauliza, je, wale walioko nyumbani wasiojua hizi fursa, je, wanaruhusiwa? Na uzuri wameelezwa kusema mtu yeyote anaruhusiwa, hata sisi tunavyotuona, manake bado tunaendelea kujifunza. Kwa hiyo tunawashukuru sana na tunaomba msikate tamaa. Tunaomba mnapopata nafasi mje, na isiwe kwa hawa tu, kwa sababu bado tuna vidato vingine. Wengi wako gizani, hawajui. Anajua kabisa, yani akikosa nafasi ya kuendelea kidato cha tano ama kwenda chuoni, yeye ndio ameisha. Kuanzia sasa hivi wanafunzi wangu nafikiri kwa wingi wao mwakani mtawaona pale.